TBL inaagiza kutoka nje shairi kwa ajili ya kuzalisha kimea wanachotumia kuzalishia bia, wakati Tanzania tuna wakulima wa shairi ambao wanahangaika na soko. Wana option hizi mbili: wafungue kiwanda cha kuchakata shairi cha Kilimanjaro ambacho wamekifunga kwa hoja ya kwamba sijui kina gharama ya uzalishaji ni kubwa, sijui nini na nini, kwa hiyo wanaagiza shairi kutoka nje. Wafungue kile kiwanda, ama kile kiwanda wakikabidhi kwa kampuni ya Serengeti Breweries ambao wameonyesha nia ya kutaka kukiendesha, ama wakabidhi kwa Silverland ambao wameandika barua wizarani kutaka kukiendesha kile kiwanda, halafu ndio waagize shairi kutoka nje. Kile kiwanda ni option mbili tu, kwamba kama wanataka kuingiza shairi ndani ya nchi, wakulima wote wa shairi wa Tanzania waliozalisha shairi yao iwe imenunuliwa. Hawajanunua shairi ya wakulima wa Tanzania, hawaruhusiwi kuingiza shairi kutoka nje. Na cha pili, wafungue kiwanda cha Kilimanjaro walichokifunga, kwa sababu kitendo cha wao kufunga kiwanda mikoa ya Manyara na Arusha na wapi, wameshindwa kuuza shairi yao. Matokeo yake wakulima wanateseka na shairi kwa muda mrefu. Kwa hili ni jambo jingine ambalo nitaka niseme hivi: Wizara ya Fedha isiwape kibali cha kuagiza bulk wine kabla hawajaonyesha mikataba ya kununua wine na mchuzi wa zabibu unaozalishwa Dodoma.